Siku ya Ijumaa tano, tarehe ni 23 mwezi nao ni wa pili mwaka wa 2022. Hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu Mwangaza wa Jamii. Nimekuja sasa tena katika kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini, na kama vile huwa ninavyokuambia ni kwamba usitupe, usikate tamaa, kwani bado tumaini lipo. Kesho yako ni nzuri kuliko leo. Usifike mahali ukachoka, usifike mahali ukaona kana kwamba Mungu amekusahau, usifike mahali ukaona kana kwamba Mungu hashughuliki na maisha yako. Ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na anaendelea kushughulika, ingawa huoni kwa sasa, lakini bado kitambo kidogo utaona yale mambo ambayo Jehova anatenda katika maisha yako. Ni siku nzuri hii na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuendelea kuitazama runinga ya Mwaminifu, na vile vile ninashukuru Mungu kwa sababu ya ushirikiano wako mzuri. Mahali tumefika, mahali tumetoka na mahali tumefika, huwa ninasema ya kwamba kama si Mungu pamoja na wewe hatungelikuwa tumefika hapa. Basi endelea kubarikiwa na Mungu na ubarikiwe sana kwa sababu ya kuichagua, kwa sababu runinga ni nyingi, lakini mpendwa, ukachagua tu kuitazama runinga ya Mwaminifu, nasi kutoka huku kwetu tunasema wewe ni wa maana sana. Majina yangu naitwa Joel Barton na tumekuja sasa, niko na mtumishi wa Mungu ambaye atakaye kunenea siku hii ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana amemtayarisha ni kwa sababu ya maisha yako. Jehova hawezi akatumana bure, na huwa ninakwambia hivyo. Mungu haongeagi kwa sababu yuko na mdomo. Mungu anaongea kwa sababu yuko na sababu na maisha yako. Na leo ninaamini ya kwamba Mungu atakunenea na Bwana ataendelea kuhudumia maisha yako na Mungu wetu ataendelea kukuinua na kukubariki. Tuko naye Reverend Daniel Wambua kutoka kule katika kanisa la Calvary Mission Alliance Church liko kule Nderi. Nderi, pastor atatuambia iko pande gani hapa nchini, na ninajua kwamba Mungu wetu ataendelea kukubariki. Kwa hivyo ni vyema ukaweze kutafuta nafasi nzuri, ukachukue kalamu na karatasi, na ili ukasome na ili ukafundishwe lile neno ambalo mtumishi wa Mungu ametuletea siku hii ya leo. Ukitaka kuwasiliana nasi, namba yetu ya ujumbe mfupi ni 072148 922, na vile vile kule kwa ukurasa wetu wa Facebook ni Mwaminifu Television, to follow na ulike hiyo page. Kule kwa YouTube channel ni Mwaminifu Television, ukisubscribe utafanya jambo la maana sana. Basi wakati huu na vile vile kunayo namba ambayo pengine ungependa kushikilia channel hii ama kushikilia huduma hii ambayo Bwana amepeana, na ungependa kutusupport ama kupeana support yako, ungependa pengine kuwa partner pamoja na sisi, namba ambayo unaweza ukaitumia ni 0700 9150 54. Ukituma msaada wako mahali pale, Mungu wetu atakubariki na Bwana atakuinua. Wacha nisichukue muda wako mrefu mpendwa, lakini niruhusu sasa nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu Reverend Daniel Wambua akaweze kutuletea kile kitu ambacho Bwana amekiweka katika moyo wake. Ngata Ngai, Bwana ni roho.
Amen, amen.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Karibu sana na Bwana wetu akubariki.
Asante sana. Amen.
Tunashukuru Mungu ni kwa sababu Bwana amekupa nafasi na ukachagua kututembelea siku hii ya leo. Ninajua Bwana hawezi kukutuma bure, yuko na sababu, kwa sababu ya moyo wa mtu yule.
Asante sana kabisa. Amina.
Pengine kuna mtu ambaye amefika mahali amefika mwisho. Sana sana juzi nimeona wanasema lower price, sijui ni lower price, wanasemaje kule? Kuna mambo wanayaongea, chakula kimeenda juu.
Bei ya chakula imeenda juu.
Sasa bei ya chakula imeenda juu. Sasa wameanza nasikia wanasema punda amechoka. Baada ile nyingine wanasema ya kwamba punda amechoka.
Kweli.
Lakini sasa hatuwezi sema punda amechoka, tunasema kwamba sasa wananchi wa taifa la Kenya
Wamechoka. Ndio.
wamechoka na zile hali vile zilivyo, na chakula kiko juu.
Yes.
Chakula kiko juu sana, na pengine mtu amefika mahali amekosa matumaini. Mwingine amesema juzi amefika mwisho, amekata tamaa, anaona ya kwamba mambo hayamwendei vizuri. Na ukisikia pastor mtu anafika mahali anasema sasa amefika mwisho, sasa huyo mtu ukimwangalia vizuri, yale mambo anayowaza si ya kiungu, si mambo mazuri. Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuleta, na ninajua mtu huyo ambaye amekata tamaa, mtu huyo ambaye amefika mwisho, ninajua kwamba utampatia neno la tumaini.
Amina.
Kwa hivyo msalimie mtazamaji wetu mchana wa leo, umwambie majina yako, umwambie kanisa ambalo Bwana mahali amekuweka kwa sasa, alafu tuletee kile kitu Bwana amekupea ukaweze kutuletea.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Joel Barton.
Amen.
Nikimshukuru pia Bwana Mungu wetu kwa sababu ni heshima kubwa ameweza kunitunukia na kunipa nafasi na fursa kama hii niweze kuja katika runinga hii ya Mwaminifu TV, ambayo ni chombo ambacho Mungu anatumia wakati kama huu na kizazi hiki kuweza kufikia wengi na kuwahimiza na kuwatia moyo.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes. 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 Ndio.
Kwa hivyo niko na furaha sana kwa sababu ya kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya kutoka kupitia runinga hii na mtumishi wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Siku ya Jumatano ya leo ninamshukuru Mungu kwanza kwa sababu mimi ni mtoto wake na ni mtumishi wake.
Ndio. Wewe ni mtoto wa Mungu.
Mimi ni mtoto wa Mungu kabisa, na sio mtoto wa Mungu kwa sababu ya kuzaliwa na wazazi wangu, lakini mimi ni mtoto wa Mungu kwa sababu najuana na yeye kupitia Yesu Kristo.
Ndio, ndio. Hapana. Ehe. Amen. Amen.
Hiyo ndiyo njia ya pekee.
Ndio.
Hakuna namna nyingine unaweza kuwa mtoto wa Mungu, unaweza kuwa namna ya Mungu.
Ehe. Hakuna njia ingine. Hakuna ingine.
Na furaha niliyo nayo zaidi sio kuitwa mhubiri, kwa sababu tuko na wengi ambao wanaihubiri injili hii, wanahubiri habari hii, lakini hawana uhusiano na mwenye hii kazi.
Eh. Hapana. Ni wengi. Ndio.
Na kile ambacho kitatufanya mimi na hata mtazamaji mwenzangu tuweze kuonana na Mungu wetu, si kwa sababu ya kuwa nilikuwa mhubiri, lakini ni kwa sababu nilijuana na Bwana nilipokuwa hapa duniani kupitia Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo mtazamaji, kama vile ambavyo umesikia, kwa majina naitwa Kasisi Daniel Wambua Mbevi na ninahudumu pale sehemu za Zambezi, kutoka Kikuyu, Kitaru, ufike Zambezi, ubranch uingie katika mji ambao unaitwa Nderi.
Ehe. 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 Nderi.
Hapo ndipo tunapomtumikia Bwana.
Nderi iko Kikuyu.
Nderi iko katika eneo bunge la Kikuyu, na kwa hivyo unafika eneo linaitwa Zambezi, kama unaelekea Kari utavuka reli na utakuwa umefika Nderi.
Okay. Ehe. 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 Wow.
Tuko katika mji ule, hapo ndipo tuko na madhabahu ya Bwana, kanisa la Bwana liko mahali pale.
Amen. Amen.
Hapo ndipo Bwana ametuweka. Na kwa hivyo tunamfurahia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale ambayo anatuwezesha kufanya na kutumika mahali pale.
Amen. Ndio. Amen.
Tuko pale kwa neema ya Bwana, mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na kwa hivyo siku hii ya leo, kwa sababu hali jinsi ilivyo, kama vile ulitangulia kusema, maisha yamekuwa mazito.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo kuna wengi ambao wameonekana kama wanakata tamaa, wanavunjika moyo, na wengine wana pia msongo wa mawazo kwa sababu ya maisha jinsi ambavyo yamegeuka kuwa, na wengi wana maswali, watasaidika namna gani au itakuwaje ama watafanya nini? Lakini Bwana amenituma mchana wa leo na siku hii ya Jumatano nije kuwakumbusha watu wake, wateule wake, wenye haki wake, niwakumbushe ya kwamba Bwana angali, yeye ndiye msaada hakika.
Ndio. Yes. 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 Ehe, ndio. Ehe. Ehe. Bwana angali.
Angali msaada hakika, yeye ndiye kabisa, hakuna kwingine.
Yeye ndiye. Hakuna mahali pengine. Bwana ndiye msaada hakika.
Bwana ndiye msaada, msaada hakika, hakuna kwingine.
Haleluya. Hakuna pengine.
Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu, ningekuuliza ili tuwe na uhakika na tuone ya kwamba kwa kweli Yesu Kristo ni msaada hakika na hakuna asiloliweza.
Yes.
Hakuna maisha au hali ambayo inaweza kumshinda.
Hakuna lisilowezekana kwake Bwana.
Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. There is no life that God cannot rebuild.
Yes. Yes.
There is no life that God cannot restore.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mtazamaji mwenzangu, hebu tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Marko Mtakatifu, sura yake ni ya pili, kutoka mstari wa kwanza hadi ule wa 11.
Amen.
Tusikie ni yapi ambayo yanaendelea katika neno la Bwana na tumsikie Bwana anasema nini kwetu siku ya leo.
Amen.
Mchungaji, karibu sana uweze kutusomea neno la Bwana.
Haleluya. Wacha tusome kitabu cha Marko Mtakatifu 2 na tunaanza 1 hadi 11. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia Kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale walipokuwapo, na wakiisha kuingia kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kumsamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani na kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako.
Asante sana mchungaji kwa kutusomea neno la Bwana, kwa sababu Bwana Mungu hutunenea kupitia neno lake.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Na kwa hivyo katika neno hilo ambalo tumelisoma mchungaji, utaona ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na tatizo, alikuwa na shida, alikuwa amehangaika na alikuwa ameteseka.
Mm. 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 Mm.
Na huyu ni tunaona ni mzee ambaye tatizo lake lilikuwa ni la kiafya.
Mm. Alikuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa na hiyo ndio ilikuwa shida yake.
Ndio. Mm.
Na inaonekana alikuwa amelemewa kwa siku nyingi na kwa muda mrefu alikuwa amehangaika.
Mm. Mm.
Na huenda kama vile sisi na hata siku zetu za leo, kwa sababu hata na leo magonjwa yako.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati ambapo mtu ni mgonjwa, ako na challenge, anahangaika katika mawazo yake, anashindwa itakuwa namna gani.
Mm. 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 Mm.
Wengi wamejaribu njia tofauti ambazo ziko, na wamejaribu njia tofauti hata kulingana na ushauri ambao wanapata kutoka katika marafiki walionao.
Mm. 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 Ndio, ndio, ndio.
Na kwa hivyo tunaona mzee huyu, jambo ambalo linanifurahisha sana ni kwa sababu ya marafiki wake, marafiki aliyokuwa nao wanne.
Mm. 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 Mm.
Mchungaji huyu mgonjwa alikuwa na marafiki wazuri, marafiki wazuri sana.
Huyu mgonjwa. Ndio. Mm.
Na mimi ninafurahi sana kwa sababu ningependa kuwa na marafiki kama hawa, marafiki ambao kwa hakika walimjali mwenzao, walielewa hali yake, walijua hali yake.
Kama hawa, ndio. Mm. Yes. Yes.
Na ni kwa lugha ya Kimombo tunaweza kusema ya kwamba they showed concern for the well-being of their friend.
Mm. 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 Mm.
They showed concern.
Mm.
Siku ambazo tunaishi unakuta ni nyakati ambazo kuna ubinafsi mwingi, na unakuta watu hawajali tena.
Mm. Mm. Mwingi. Mm.
Unaweza muona mwenzako anahangaika na unakuta jambo hilo halikusumbui tena, halikusumbui tena, na wewe unashughulika tu na maisha yake, unafurahia hata shida yake inakuwa hata ni kero na kuangamia kwako unafurahia.
Mm. Kabisa, kabisa. Mm, kabisa. Mm. Ama hata unafurahia hiyo shida yake. Mm. Mm. Mm.
Lakini hawa marafiki walijua ya kwamba kuna kitu ambacho wanaweza kufanya rafiki yao aweze kusaidika, na kwa hivyo walichukua hatua ili rafiki yao aweze kusaidika.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Wakati mwingine katika haya maisha, Bwana Mungu anaweza kumleta mtu mwenye mahitaji kwako, ama anaweza kukusababisha uone hitaji fulani, na anafanya hivyo lengo lake na kusudi lake likiwa uweze kuchukua hatua la kuweza kufanya vile utakavyoweza kusaidia huyu mtu.
Mm. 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 Mm.
Kuna mahitaji mengine mchungaji unaweza kuyashughulikia wewe binafsi.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna mengine unaweza kuwahusisha hata na wengine muweze kumsaidia mwenzenu.
Mm. Mhm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Marafiki hawa walijua ya kwamba huenda ikawa wao hawana uwezo fulani katika maisha yao, lakini ya kusaidia huyu, lakini walijua kuna mmoja wakimpeleka rafiki yao huko, wakimfikisha kwake, huyo hashindwi, huyo halemewi, naye ni Yesu Kristo.
Mm. Mm. Ya kusaidia huyu. Yes. Eh. Mm. Ehe. Ehe. Kabisa. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji, napenda marafiki kama hawa ambao Wanajua mahali pema na mahali pazuri wanapoweza kunipeleka na wanifikishe ni kwa Yesu Kristo.
Mhm. Mm. Yes. Mahali shida yako inaweza kutatuliwa.
Inaweza kutatuliwa na maisha yangu yakawa tofauti kabisa.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo wakaamua rafiki yao sio mzigo tena, na wako tayari kulipa gharama yoyote ile kuhakikisha rafiki yao amefika kwa Yesu.
Mm. Mhm. Ndio. Yes.
Na ndio tunaambiwa ya kwamba walimpeleka kwa Yesu, maana tunaambiwa Yesu akaja Kapernaumu, na mahali alipokuwa na mkutano, kongamano likawa kubwa, kukawa kumejaa, hakuna nafasi ya kuingia kule.
Mm. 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 Yes. Ndio. Kabisa.
Walipomleta rafiki yao kule, wakakuta kumejaa namna ile.
Mm.
Kimwanadamu wangemwacha hata nje na waseme tumejaribu hata kukuleta hapa, lakini hata wewe unaona, hata wewe elewa, hata wewe elewa kumefanya nini, kumejawa, hakuendeki.
Mm. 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 Tumeshinda. Yes, hata unaona. Eh. Eh. Kuna hakuendeki. Eh. Eh.
Lakini tunaona walikuwa wameamua liwe liwalo mpaka wafike kwa Yesu, kwa sababu maisha ya rafiki yao hayawezi kuendelea kuwa namna hiyo.
Mm. Mpaka wafike kwa Yesu. Amen. Mm. Mm.
Rafiki yao anahitaji msaada, na msaada wa kweli, msaada hakika ni wa Yesu, ni Yesu Kristo.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimemwona Yesu Kristo akinisaidia katika maisha.
Amen.
Mimi ni shahidi wake, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Wacha yule mwenye kupooza.
Wacha mwenye kupooza na wacha wengine, mimi nimeuona mkono hodari katika maisha yangu na katika jamii yangu.
Wewe mwenyewe. Ndio. Mm. Eh, Yesu akikufanyia mambo.
Na kwa hivyo ndio nina ujasiri nikisema ya kwamba Yesu alisaidia wakati ule, anasaidia hata leo na atasaidia hata na kesho.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Walipomleta kwake Yesu Kristo, hoja yao ilikuwa ni uponyaji wa ndugu yao ambao alikuwa anaugua katika mwili.
Mm. Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Lakini ninaposoma maandiko haya ninamuona Mungu ambaye kwa kimombo tunasema is an all-knowing God.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Mungu ambaye anajua mambo yote, na Mungu ambaye anajua kwa hakika au kwa kweli hitaji lako ni gani.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Anajua haswa hitaji lako ni gani.
Amen.
Unajua wakati mwingine tunakuja na maombi yetu kwa Mungu, na tunapoyaleta sala zetu na dua zetu, Mungu anajua kile unachohitaji kwa sasa, hata sio haya hata sio haya umeandika, hata sio haya unayoniambia, unachohitaji ni kingine.
Mm. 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 Eh, haiko kwa hiyo umeandika. Eh, eh, yes.
Ninasema hivyo mchungaji, ni kwa sababu hawa ndugu walipomleta rafiki yao kwa Yesu Kristo, walikuwa wanamleta ili Yesu Kristo aweze kuuponya mwili wake, aweze kumwondolea ugonjwa na maradhi, kwa sababu utakubaliana na mimi, ugonjwa ni adui wa mwanadamu.
Mm. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Ugonjwa unapoingia, unakuta ya kwamba hata rasilimali za kufanya mambo mengine, kufanya maendeleo katika jamii inakuwa ngumu, kwa sababu sasa ugonjwa unaanza kukula hata rasilimali ambazo zimekuwepo.
Mm. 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 Haiwezekani. Ni mm. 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 Kabisa, Pastor.
Na kwa hivyo wakati ambapo Mungu anapokuponya, anakuwa anakuwezesha.
Mm.
Na mimi ninakubaliana na yule ambaye alisema health is wealth.
Mm. Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Health is good, health is wealth.
Eh, wealth. Wealth. Yes.
Afya njema, mchungaji, ni utajiri.
Ni utajiri. Yes.
Lakini tumepumbazika mawazo tukafikiria ya kwamba utajiri ni rasilimali ambazo pesa, ambazo wingi wa pesa na nyumba za kifahari ambazo tunaishi.
Mm. Mm. Eh, ni pesa, sana sana pesa. Eh, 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 hiyo ndio utajiri.
Lakini kuna kitu ambacho tunaitanga intangible wealth.
Eh, yes.
Intangible wealth ni utajiri ambao huwezi ukauguza ama unauona.
Eh, mm. Ukauona. Mm.
Hiyo ndio naita intangible wealth.
Mm. Well, yes.
Na afya njema ni mojawapo ya intangible wealth.
Mm. Mm.
Maana ukiwa na afya njema unaweza kujishughulikia, unaweza kujitafutia.
Mm. Kabisa. Mm.
Na kuna heshima kubwa mchungaji, wakati unaona unajitafutia na unakula jasho yako, iko heshima kubwa.
Ehe. Yes. Kabisa. Manake hutachosha watu.
Utachosha watu na watu watakuchukua kwa mzigo kabisa.
Eh, hutachosha watu. Na watu hawataboeka na wewe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo Yesu Kristo akaona ya kwamba let me empower this man by restoring his health, by healing his health.
Mm. Mm. Amen. Yes.
Na kwa hivyo walipomleta kwa Yesu Kristo, nikirudi pale tuliposema kuwa Yesu Kristo anajua hitaji lako, walipompandisha juu ya paa ya ile nyumba, walipoona kuingiliki, wakawa na plan B, wakaona Tutalipa gharama hata kama ni gani, mradi rafiki yetu afike kwa Yesu Kristo.
Mm. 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 Walipoona hakuingiliki, wakatafuta plan B. Yes. Mm. Amen.
Tunaambiwa walipanda juu ya dari, walipanda juu ya paa, wakabomoa dari ili wamteremshe mahali alipokuwa.
Mm. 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 Walianza mabati.
Walianza mabati kule juu.
Mm.
Na ujue yale kwanza hayakuwa ni mabati.
Mm. Mm.
Nyumba ya wakati ule ilikuwa wakati mwingine inawezekwa na makuti ama wakati mwingine inawezekwa na seme.
Eh.
Kwa hivyo walibomoa na walijua haswa mahali Yesu hayuko, wakamteremsha.
Mm. Mm. Mm.
Walipomteremsha kwa Yesu Kristo, maandiko inatuambia namna gani?
Mm. Yes.
Yesu alipoona imani yao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alipoona imani ya nani? Sio imani ya mgonjwa.
Ya hawa.
Aliona imani ya marafiki zake.
Ya marafiki, yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yesu Kristo ninampenda.
Mm.
Yesu Kristo ameponya hata watu wanasema Mungu hayuko. Atheist.
Mm.
Ameponya.
Eh. Eh.
Hao watu ambao wanasema hata Yesu hayupo, wanasema Mungu hayupo.
Mm. Mm.
There is no God.
Mm.
Lakini amewaponya.
Mm.
Huo ni upendo.
Mm.
Maandiko yametuambia alipoona imani ya hawa marafiki zake, alimwambia namna gani umzo?
Mm. Mm.
Alimwambia dhambi zako zimefanya nini?
Zimesamehewa.
Sasa anamwambia dhambi zako zimesamehewa.
Mm.
Na hawa walikuwa wamemleta kwa Yesu Kristo kwa sababu ya ugonjwa wa mwili.
Kwa sababu ya ugonjwa. Eh.
Yesu alijua hitaji haswa la huyu jamaa, hata sio uponyaji wa mwili.
Eh. Si la mwili. Eh, si mwili.
Alikuwa na shida kubwa zaidi kuliko ugonjwa wa mwili.
Kuliko ugonjwa. Eh.
Na hiyo ndio shida ambayo inasumbua wengi siku zetu za leo.
Eh.
Hiyo ndio shida kubwa.
Ndio.
Kuna wengi wanadhania shida yao ni ukosefu wa pesa, ama ukosefu wa kazi, ama kufungiwa nyumba.
Eh. Eh. Mm.
Tatizo kubwa, Yesu Kristo alijua huyo jamaa alikuwa na ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa dhambi.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Na dhambi ndio tatizo kubwa, dhambi ndio shida kubwa, kwa sababu Yesu Kristo alimwambia makosa yako umefanya nini?
Mm. Mm. Umesamehewa.
Umesamehewa.
Mm.
Kwa hivyo alikutana na lile lilokuwa ndio hitaji lake halisi, lile ambalo ndilo lilokuwa hitaji lake haswa, msamaha, kumsamehe.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Haleluya, kumsamehe.
Mm. Mm.
Kweli alikuja aponywe, walimleta aponywe, lakini Yesu Kristo hata neno lake linatuambia anajua kile ambacho tunachohitaji hata kabla hatujamuomba.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Yesu Kristo akakutana na hitaji lake, akamsamehe, kwa sababu dhambi ni ugonjwa mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi inaua, dhambi inaangamiza, na dhambi inamtatiza mwanadamu.
Mm. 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 Amen. Mm. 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 Dhambi inamtatiza mwanadamu.
Na mwanadamu pekee hawezi akashinda dhambi.
Mm.
Anaweza tu kuishinda dhambi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na ndio naona Yesu Kristo alikuja akatufilia pale msalabani, akaimwaga damu yake ili mimi na wewe tupate msamaha na ondoleo la dhambi.
Mm. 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 La dhambi. Amen.
Hakuna namna nyingine, sio bidii yetu, sio juhudi yetu, sio wema wetu, la hasha.
Mm. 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 Mm.
Ni kumwamini Yesu Kristo na kukubali kazi aliyofanya pale msalabani. Kwa hivyo alikutana na hitaji lake.
Mm. Mm.
Na ndio naona tunaambia waandishi wakawa na shida na hiyo.
Walianza maneno.
Walianza maneno kwa sababu kitu ya kwanza wao hawakumkubali Yesu na hawakumwamini.
Eh, walianza maneno. Mm. Mm.
Kwa hivyo hata chochote alivyokuwa anafanya hawakumwamini.
Mm. Mm.
Ndio walisema anakufuru, kumwambia huyu jamaa asamehewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu sasa wao wanajua anayesamehe ni nani?
Mm.
Ni Mungu.
Mm.
Sasa hiyo inakwambia namna gani?
Mungu eh. Mm.
Ikiwa Yesu Kristo amemsamehe huyu na amemwambia makosa yako
Mm. Imesamehewa.
amesamehewa, hiyo inakwambia nini?
Mm.
Hiyo inakwambia kuhusu uungu wa Yesu Kristo, uungu wake.
Mm. Mm. Mm.
Na uungu wa Yesu Kristo ni shida kubwa. Kuna wengi wanakana uungu wake, kuna wengi hawaamini uungu wake.
Mm. Mm.
Na ikiwa amemsamehe huyu, inakwambia ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya! Ana uungu, ana uweza, ana mamlaka ya kusamehe.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hivyo tukirudi pale, tunaona Yesu Kristo anamsaidia huyu mzee, anamponya, na pili anamponya ugonjwa wake.
Mm. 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 Mm.
Mtazamaji mwenzangu,
Mm.
ni nini kinakusumbua?
Mm.
Yesu Kristo anaweza kukusaidia hata sasa hivi, sio kesho.
Mm. Amen. Sasa hivi.
Sasa hivi anaweza kukusaidia.
Mm.
Anaweza kukusaidia sasa hivi.
Sasa hivi. Yes.
Unachohitaji ni imani tu.
Eh.
Aliona imani ya Hawa, imani ya Hawa.
Mm. Hata anawauliza hawa watu. Anawauliza, Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
Na kwa hivyo akafanya vile walivyotarajia, alimwambia chukua ondoka lako, na akaondoka akiwa mzima, amerejeshewa afya yake, amerejeshewa heshima yake ambayo adui alikuwa amempokonya.
Manake alikuwa na heshima.
Huyo ni Yesu Kristo, ndiye pekee ambaye huwa anafanya namna hiyo.
Amen. Hakuna mwingine
Hakujawahi sikika mwingine kwa hii dunia, na hakutawahi hata ulimwengu ujao, hakutawahi onekana na kusikika mwingine ambaye anafanya vile ambavyo Yesu Kristo anafanya.
kwa hii dunia. Hata dunia ijayo. Amen.
Ndio maana nina ujasiri kumwambia mtazamaji mwenzetu, mtazamaji wetu, Yesu Kristo ni msaada hakika. He is in the business of doing the impossible things. Hallelujah.
Yale ambayo hayawezekani kwa binadamu.
Anatatulia yale ambayo sisi tunaona hatuwezi na tumefika mwisho, yeye anaweza.
Yes. Hallelujah.
Yeye anaweza. And what works in the kingdom of God? There it is faith. Faith is the currency that works in the kingdom of God. And God is a rewarder of faith.
Amen.
Na yeye anafanya zaidi ya matarajio yetu.
Amen.
Au alitarajia kuponywa kwa mwili tu,
Walitarajia aponywe kupooza kwake.
kupooza kwake tu, lakini alipata hata na msamaha wa dhambi, alisamehewa. Njoo kwa Yesu Kristo na hautajuta.
Amen.
Jesus Christ can bring you to a turning point. Hallelujah.
Amen.
Yesu Kristo anajua unachohitaji. Niruhusu mtazamaji mwenzangu, niombe pamoja na wewe. Nimemwona Yesu Kristo, nimemuita katika maisha yangu, najua hata ya maisha ya wengine, na nimemwona akiingilia kati. Umechoka moyo, unakata tamaa, lakini Yesu Kristo anakutia moyo, anakukumbusha kwamba hajashindwa na hali yako, hajashindwa na jamii yako, hajashindwa na maisha yako. Mwamini tena, mtumaini tena.
Kabisa.
Kuna tumaini, na msaada wa mwanadamu wa pekee ni muumba wake, ni Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. Amen.
Hebu tuombe, mtazamaji mwenzangu.
Amen.
Mwenyezi Mungu mwema, mkuu na wa ajabu, wewe ambaye haushindwi na lolote na unayoyaweza yote, ninakuomba kwa sababu ya mtazamaji mwenzangu ambaye amekuwa anapitia hali ngumu, na ninakuomba ni kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu, na wewe yajibu maombi yetu. Hali ile ambayo mtazamaji anaipitia sasa hivi, Bwana, ingilia kati kwa neema yako, ingilia kati kwa huruma zako Bwana. Mahali pale ambapo pameonekana kana kwamba hakuna njia katika maisha yake, mtengenezee njia. Mapito ambayo yamejipinda maishani mwake yanyooshe, ewe Bwana. Mahali ambapo amepungukiwa, ako na uhaba, hata amekosa, ewe Bwana, wewe ni Jehovah Jireh. You are our all sufficient God. Have mercy. Intervene in that life. Make a way where there seems to be no way.
Yes.
You are Jehovah Jireh, the Lord our provider. Provide for the needs of your people, God. Where there is sickness, I ask you for healing. You are Jehovah Rapha, the Lord that healeth us. By your stripes you are healed. You say that I am the Lord that healeth thee. You sent your word to heal us and healed our sicknesses and diseases. Therefore, Father, heal your people now. I command sicknesses and diseases to go now in the name of Jesus Christ. Diabetes, go in the name of Jesus Christ. Cancer, leave in the name of Jesus Christ. TB, go in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hakuna ugonjwa, hakuna maradhi yaliyo na ruhusa na mamlaka kukaa katika huo mwili tena, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila utumwa, navunja kila nira juu ya maisha yako, utumwa wote ambao umekuwepo katika maisha yako, na uamurisha uondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninasimamisha kazi yote ambayo ibilisi amekuwa anaifanya kinyume na wewe, kazi yote ya shetani dhidi ya maisha yako ninaisimamisha sasa hivi.
Bwana wetu anasema ya kwamba tutakachozuilia na kusimamisha hapa duniani, hata na juu mbinguni kitasimamishwa.
Amen.
Tutakachoruhusu, tutakachokubalia hapa duniani, hata na juu mbinguni kitaruhusiwa na kitakubaliwa. Kwa hivyo kazi ya mwovu Ibilisi dhidi yako tunaikataza, tunaisimamisha sasa hivi, tunaikomesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes. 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 Amen.
Tunaruhusu kazi ya Roho Mtakatifu, tunaruhusu kazi ya Mungu katika maisha yako.
Amen.
Kuwe na ushindi, kuwe na ufanisi, kuwe na ukombozi, kuwe na majaliwa ya Mungu katika maisha yako. Uone mkono wa Bwana na wema wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba tuamini kile ambacho tumeomba tumepata na kitakuwa chetu.
Yes.
Thank you God. Thank you Father.
Yes. Yes.
You have heard us and you have answered.
Yes.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Mtazamaji wetu, Yesu Kristo anakusaidia na ameingilia kati na umepokea.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana. Tutaonana wakati mwingine.
Amen.
Karibu mchungaji.
Amen. Basi mpendwa, naona ya kwamba wakati wetu umekwisha, na sasa nataka nikaweze kumruhusu mtumishi wa Mungu akaweze kukupatia namba zake za simu na akwambie unaweza mtoa wapi, maybe uko kule kwa social media na maybe ungependa tena kwenda kanisani mahali anahudumu, ni vyema akaweze kukurejelea mahali pale na namba zake za simu, na pengine ungehitaji msaada wa maombi. Na kama vile huwa ninavyosema ni kwamba unapopewa namba na mtumishi wa Mungu ni vyema ukaitumie vizuri. Usipige simu hovyo hovyo na usiflash, mpigie ukiwa na hoja. Mungu amemteua, Mungu amemmwagilia mafuta, ni kwa sababu ya huduma na ni kwa sababu ya kondoo za Kristo, wale ambao Bwana ameweka mikononi mwake na hata wale ambao hawako kanisani kule anahudumu kama wewe. Kwa hivyo unaposikia una haja ya maombi, mtumishi wa Mungu atakuombea, na ninaamini ya kwamba maisha yako hayatabaki sawa tena. Mungu atayabadilisha na Bwana ataingilia kati. Ni kama vile tulivyoambia kwamba neno la siku ya leo ni kwamba Yesu ndiye msaada wa kweli. Hatuwezi tukapata msaada mahali pengine popote pale katika ulimwengu huu. Yesu Kristo ndiye msaada wetu na ndiye kimbilio la maisha yetu. Kwa sababu hiyo, mtumishi wa Mungu, naomba ya kwamba ukampatie mtazamaji yule namba za simu na umwambie anaweza akakutoa wapi.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Mtazamaji wewe ambaye ungependa kuwasiliana pamoja nami kwa sababu ya huduma na hata ushauri zaidi, nambari yangu ya simu ni 0724 612 691, 0724 612 691. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Na pia kama ungependa kututembelea kanisani, kama vile nilivyotangulia kusema ni kwamba kanisa letu ni Calvary Mission Alliance Church pale Nderi. Nderi ni eneo la Zambezi, ukitoka Kikuyu, Gitaru, Zambezi, ukifika Zambezi unaingia mkono wako wa kushoto, ukifuata barabara hiyo ukuje uvuke reli, utakuwa umeingia katika mji wa Nderi. Na tuko kati hapo center ya Nderi, hapo ndipo unaweza kutupata.
Amen.
Kwa hivyo asante sana na ubarikiwe na Mwenyezi Mungu wetu.
Amen. Tunaamini ya kwamba Mungu wetu amekubariki na kipindi kimekunenea hiki cha Bado Liko Tumaini, na kama ni mapenzi ya Mungu, mtumishi wa Mungu tutakuwa naye kila siku ya Jumatano masaa kama haya. Kwa hivyo usiwe unapitwa. Ananiambia kwamba yuko na series ambayo ametengeneza, na ni vyema tukajue Mungu anataka nini na maisha yetu. Hadi wakati huo mwingine, majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Bado Liko Tumaini. Endelea kuitazama runinga ya Mwaminifu.